Vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA leo wamezindua rasmi kampeni za mgombea urais na mgombea mwenza kwa tiketi ya Chadema Edward Lowassa na Juma Duni Haji katika viwanja vya Jangwani jijini Dar es Salaam, ambapo wagombea wamekabidhiwa ilani ya uchaguzi ya chama hicho, huku wakiahidi Watanzania kusimamia mabadiliko kwa kasi katika sekta mbalimbali ikiwemo elimu, afya, kilimo pamoja na vita dhidi ya umaskini. Jamila Omari anaarifu zaidi.
Mkutano huo uliofurika maelfu ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam na vitongoji vyake tangu jana usiku na majira ya asubuhi umehudhuriwa na viongozi wote wa UKAWA, akiwemo pia Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye ambaye hivi karibuni alijiunga na chama cha NCCR Mageuzi, ambapo akizungumza na hadhara hiyo, mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe amesema Chadema iliamua kumteua Lowassa na Juma Duni Haji baada ya kufanya utafiti wa kutosha kuwa wanaweza kuwa chachu ya kuleta mabadiliko kwa kuunganisha Watanzania wa kada zote.
Ilani tunayozindua leo, tunaizindua kama Chadema, ni ilani ya NCCR Mageuzi, ni ilani ya ULD, kwa sababu vyama vyote vyenye ushirika kwenye UKAWA pamoja na wagombea wetu wote wa urais na makamu wametoa michango yao na mawazo yao kutengeneza jambo moja ambalo wote kwenye vyama vyetu tutalibeba kwa pamoja.
Lowassa amechukua ustaarabu wa kujiwajibisha baada ya lile tatizo kuingia katika serikali. Hivi nani mkubwa wa serikali? Tangu lini waziri mkuu akawa mkubwa wa serikali? Waziri mkuu anabebeshwa mzigo ili kumwokoa rais na serikali yake. Leo mnamhukumu. Angekuwa mtu mchafu namna hiyo, hao watu wote wangekuja kufanya nini hapa? Mheshimiwa Lowassa ametoka serikalini miaka 8 imepita. Hivi wale twiga waliopandishwa kwenye ndege, Lowassa alikuwepo?
Kwa kipindi kirefu sana sisi ambao ni wahanga katika huduma za afya, ni sisi wanawake tunaojifungulia chini. Mwaka 2010 kwa dharau kubwa, serikali ya Chama cha Mapinduzi iliwaambia wanawake nchi nzima kwamba tutanunua bajaji zikawabebe ziwapeleke hospitali mkajifungue.
Wakizungumza na hadhara hiyo, mgombea urais kwa tiketi ya Chadema anayewakilisha UKAWA Edward Lowassa, pamoja na mambo mengine, ameelezea vipaumbele vyake, cha kwanza kikiwa ni elimu ili Tanzania isonge mbele na kila mtoto kupata elimu bure kuanzia shule ya msingi hadi chuo kikuu, lakini bila kusahau swala la afya ya kina mama na watoto, kilimo, reli na shirika la ndege. Kwa upande wake, mgombea mwenza Juma Haji Duni amesema pamoja na mambo mengine watakayofanya baada ya kuingia Ikulu ni kuhakikisha inapatikana katiba iliyopendekezwa na wananchi wote.
Wanaonewa ni wapinzani tu, na wanaonewa viongozi na wanaonewa wananchi wasiohatia. Wanafunguliwa kesi za ajabu ajabu. Tangu kuanza kampeni uwanja hatupewi, TV zinazuiliwa, mazikoni hatutakiwi kwenda, kutembelea masikini kule Gongo la Mboto tabu.
Baada ya uzinduzi rasmi wa kampeni za UKAWA, mgombea urais kwa tiketi ya Chadema Edward Lowassa kesho ataendelea na ziara mkoani Iringa, huku mgombea mwenza Juma Haji Duni akianzia mkoani Mtwara. Jamila Omar, Channel 10,